Swala la mizani kwa kweli linaumiza vichwa. Utakuta kabisa mzani inakuwa tofauti, unaweza kukuta 9,000 labda 800, kilo 200 utakuta ipo nje. Unakuja sisi tunapata matatizo ya kufidia tena. Mjumbe mwenye kituo inabidi ile deni ulilipa unaitwa kule, inaumiza. Mimi nimewahi kulia siku moja, sasa kilo 200 kwenye kilo 10,000 hivi magari 10 wana kiasi gani? Au mpaka kuisha msimu wilaya nzima wale wanapokea, yaani inauma.
Tuhakikishe kwamba mizani yetu inayokuwa inatumika kwenye kukusanya mazao ya wakulima iwe imekaguliwa. Viongozi pamoja na wanachama, hakikisheni kwamba mzani unaotumika ni ule tu uliokaguliwa na wakala wa vipimo, ukagongwa muhuri, ukabandikwa stika kwamba uko tayari kwa matumizi. Tutakuwa na ukaguzi wa kushtukiza katika maeneo yote ambayo yatakuwa yanatumika kukusanya mazao ya wakulima. Lengo ni kuhakikisha kwamba ile kazi vyama vinaifanya kwa ufanisi. Tumekuwa na tabia ya kuweka siri kwenye zile mizani zetu, lakini viongozi hawa wanashirikiana na hao makarani, wanakata zile siri, alafu wanafanya mambo yao, lakini lengo lao ni lile lile la kumpunja mkulima. Ili mkulima wetu apige hatua, manake sisi ndo tunatakiwa tumsaidie, sio kumdidimiza. Kwa hiyo tutakuwa na ukaguzi wa kushtukiza ili hao wanaotumia ile mizani wasije wakaichezea, na mwisho wa siku tukaingia katika shida ya kutafutana, maana faini zake sio za kitoto, au tukaanza kuwashika viongozi kuwapeleka mahakamani.